Ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, karibu kwenye chaneli yetu, na nimekuwa nikipokea maswali mengi yanayouliza ni kozi zipi ambazo zinapewa kipaumbele kupata mkopo mkubwa zaidi, kwa sababu kama mwanafunzi unaye apply vyuo vikuu na vyuo vya diploma, unatakiwa kujua hiyo kozi ambayo unaenda kuisomea ina kiwango gani cha mkopo, isije ikawa huu unategemea kusomeshwa na bodi ya mikopo na ukachagua kozi ambayo mwisho wa siku unapata mkopo kiasi kidogo, na ile kozi inakuwa na gharama kubwa kuweza kuisoma kwa kipindi chote cha elimu ya vyuo vikuu. Sasa video hii itakuelekeza moja kwa moja kozi ambazo zinapewa kipaumbele kupatiwa mkopo wa elimu ya juu. Hapa nazungumzia mikopo ambayo inatolewa na Bodi ya Mikopo ya Tanzania inayofahamika kama HESLB, yani Higher Education Students Loan Board. Na bodi hii ya mikopo tayari dirisha la ufunguzi wa mikopo limeshafunguliwa, na naamini upo kwenye utaratibu wa kuweza kutuma maombi ya mikopo hii. Sasa nitakuelekeza hizi kozi ambazo zimetolewa na Bodi ya Mikopo ya Tanzania ambazo ni kozi zinapewa kipaumbele kupatiwa mikopo kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini pia ni kozi zipi ambazo yamkini hazitapata mikopo kabisa, lakini kozi zipi ambazo zinapata asilimia chache ama asilimia ndogo. Nitakusomea kifungu cha 6 ukipakua guidebook hii ambayo ipo kwenye Bodi ya Mikopo ya Tanzania. Ukiingia kwenye website ya Bodi ya Mikopo ya Tanzania utaweza kupata guidebook hii. Kwenye kipengele cha 6 kinazungumzia makundi ya programu za masomo. Makundi ya programu za masomo. Na wale ambao bado hamjaweza kuapply vyuo, nimetoa video ambayo inakuelekeza moja kwa moja jinsi gani ya kutuma maombi ya kuapply chuo ambacho unakitaka. Kipengele namba 6 kinasema ni makundi ya programu za masomo. Shahada zote zenye ithibati zitagawanyika katika makundi matatu kulingana na vipengele vya taifa kama ilivyoainishwa katika mkakati wa taifa wa maendeleo ya ujuzi kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ambayo inapewa kipaumbele kikubwa zaidi kupatiwa mikopo ni programu za kundi la kwanza ambazo ziko programu kama tatu hivi. Nitazisoma hizi programu. Programu ya kwanza kabisa ni walimu wa sayansi. Hili ni kundi la kwanza. Kwenye kundi la kwanza kuna programu tatu muhimu, na programu ya kwanza kabisa kupatiwa mkopo ni ualimu wa sayansi. Hapa tunasemea masomo ya physics, chemistry pamoja na biology. Ualimu wa hisabati pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, lakini pia ni ufundi wa masomo ya ufundi stadi. Kwa hiyo hizi ndo kozi ama ndo kifungu cha kwanza ambacho kinapewa asilimia kubwa ya mkopo. Lakini kundi la pili, amini fungu la pili la kozi hizi kwenye kundi la kwanza, fungu la pili ni sayansi za afya. Yaani hapo tunazungumzia kuhusu udaktari, yani MD, upasuaji wa meno, hii tunazungumzia dental surgery na kozi zingine zote za afya. Hizi zipo kwenye kundi la fungu la pili kwenye kundi la kwanza kupewa kipaumbele. Kwa hiyo hizi ndio program, lakini program nyingine ni program za uhandisi. Tunazungumzia kwenye program za engineering. Hapa ndo tunazungumzia kozi zote za engineering kama unavyoziona kwenye fungu la tatu hapa. Lakini kundi la nne ni issue of jiolojia ya petroli, kemia na petroli, lakini pia na mafuta ya gesi. Kundi la tano kama unavyoliona hapo ni kompyuta. Hapa nazungumzia program zote za sayansi ya kompyuta, habari na mitandao. Na kundi la sita ama fungu la sita kwenye kundi hili la kwanza, na hiki ni kipaumbele sasa. Kama zinavyoshuka hapa chini ndo jinsi zinavyopewa kipaumbele. Kama tulivyoona kipaumbele namba 1 ni walimu wa sayansi, kipaumbele namba 2 wanapewa sayansi za afya, yani kozi zote za afya, na kipaumbele namba 3 zinapewa zile program za uhandisi, yani engineering courses. Na kipengele namba 4 kama unavyoziona hapo, namba 4 nimesoma hapa kuna jiolojia ya petroli, kuna kipengele na kipaumbele namba 5 ni kompyuta, kipengele namba 6 ama kipaumbele namba 6 ni takwimu bima, hapa tunazungumzia kwenye actuarial pamoja na data science. Lakini kipengele namba 7 kuna kilimo, misitu, sayansi ya wanyama na uzalishaji, lakini kuna pia shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili na elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Okay, sasa kundi la pili ama program za kundi la pili ambazo zinapewa kipaumbele cha pili, kama tulivyoziona hapo juu, tumeona zile kozi 9 zinazopewa kipaumbele kwenye kundi la kwanza ambao tumeliona hapo, lakini kuna kundi la pili pia Linapewa kipaumbele cha kupata mikopo. Na programu ambazo zipo kwenye ile kundi la pili ni programu za msingi za sayansi. Hapo tunazungumzia shahada za sayansi ya wanyama, kuna mimea, kemia, fizikia, biolojia viumbe wadogo, biolojia ya mifugo, ya bioteknolojia, kuna uvuvi na mifugo, kuna sayansi ya mazingira. Na kama unavyoziona kwenye hapo namba 1 ni programu za msingi za sayansi, lakini namba 2 ni programu za sayansi ya ardhi, ishu zote za majengo, architecture, uchumi wa majengo na ujenzi na kozi zingine. Hiyo liko kwenye kundi la pili ama kwenye fungu la pili. Hizi ndo kozi zinapewa kipaumbele. Ziko kozi mbili hapa kama unavyoziona kwenye kundi la pili, yani kwenye kipaumbele hizi kozi zipo kwenye fungu la pili. Lakini pia kuna fungu la tatu. Fungu la tatu hapa linahusisha kozi zifuatazo. Kozi hizi ni zile kozi za sayansi ya jamii, masomo ya biashara na uongozi, uhasibu, masoko, fedha, uchumi, takwimu, mazingira, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, masomo ya maendeleo, kuna ile sociology, sayansi na kozi zingine ambazo zinahusisha masomo ya sayansi jamii. Sasa kwenye hizi kozi zote zimepewa kipaumbele namba 3, kipaumbele namba 3 kama unavyoziona hapo. Kwa hivi ndo kozi ama ndo kwenye makundi matatu ambayo Bodi ya Mikopo ya Tanzania imeweza kuyagroup ama imegroup hizo kozi kulingana na uhitaji. Kwa hiyo kama unavyoziona, kundi la kwanza kabisa linapewa kipaumbele cha kupata mkopo mkubwa zaidi, na unavyoshuka mpaka kwenye zile kozi za kundi la tatu ambazo ni sayansi jamii, hiyo iko kwenye program ama kwenye kipaumbele namba 3 cha kuweza kupatiwa mikopo ya elimu ya juu. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukalike, lakini pia unaweza ukashare document hii na wale wote ambao bado hawajaweza kupata document hii ama hawajaweza kupata guidebook. Nimekuwekea linki kwenye comment. Ukiingia kwenye comment, kuna comment ya kwanza nimeipini hapo, unaweza ukaclick hiyo link na moja kwa moja itakuleta kwenye kusoma ama kwenye hii guidebook. Utaidownload hii guidebook ama kitabu cha mwongozo na moja